من الشيطان الرجيم.
Ang Allah Subhanahu wa
بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyong ang hindi
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
sa mundo pagkatapos ng Diyos
فويل للمصلين
And the people of course, this is the
الذين هم عن صلاتهم ساهون
Allah in Jerusalem. Ang tinatawag na Passover, Holy Passover, na isang religion na pumasok sa Islam, ito ay isang dahil
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
gusto niyang patunayan sa Allah maliwanag sa kanya sa Allah at
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Jazakallah Sheikh Salim.
pauusahan ng Allah
Hivi leo tunamwalika inshallah Sheikh wetu mpya, ni mtu wa kitambo hapa lakini tumempata juzi tu, na inshallah atakuwa akihudhuria katika darsa zetu.
sila Santa
Anaitwa Sheikh Salim Rajab. Tafadhali Sheikh Salim.
patutunayan niya na ang tao ang sangkatauhan ay maliligaw at kasama niya sa impyerno sa araw ng paghukom. Subalit, of course, ito ay sa kanyang kaalaman lamang dahil ang Allah ang mapagpala na mabangis, ibibigay niya ang azab niya sa sino man gugustuhin niya. Ngayon, ang isang tao na ayaw niya o nag-aalinlangan siya na pumasok sa Islam, mga ibang kadahilanan o sabi niya na ang daming bawal o haram. Hindi na ako iinom, hindi na ako manonood ng movie o pelikula, hindi na ako kakain ng baboy.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
So, wala na sila panahon. Subalit, ang lahat ng ito tinatawag na pag-aalinlangan.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر،
So, ibigay nakakita sa sarili ninyo na inyo
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
ang Allah, hindi ang o Diyos, o Maria, o ang iba pang Diyos tinatawag na Santo o Santo, ay wala na kanilang
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر.
bawal ay hindi sila magulang ay wala naman o hindi magbabawal ng Diyos.
عباد الله، اتقوا الله تعالى عن سماع اللغو وفضول الخبر،
Hindi magbabawal, dito ang Diyos. Dahil ang Islam ay nagtuturo
وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر،
tungkol pag-ingat sa ating tagapaglikha.
واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه
Una ay kailangan mo
وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم
na maintindihan mo ang iyong dahil
وثلث بكم
maintindihan mo na walang ibang Diyos kundi Kaya nga sabi ng Propeta Muhammad SAW,
وثلث بكم وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى عن سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Muhammad Rasulullah. Ang kahulihan sabi na walang ibang Diyos kundi ang Diyos, hindi sila ay binibigyan, wala sila kahit bawal sa maliban sa Allah ay walang ibang Diyos na katotoo. Hindi ang sangkatulang propeta ng Allah. Of course, pinagdapat ay kanyang huling sugo Dahil isang libo din sa ganito
اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة. أما بعد،
Ay
فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
ng Hebrew. Napakaraming ginagamit ng Hebrew, Hebrew, so sinubukan sila.
والله سبحانه وتعالى يقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس
Ito ay pinapaliwanag Islam Muhammad
وتنهون عن المنكر.
Katulad ni Birheng Maria.
Al-aya.
Ito, meron din summary dito ang Darsa Riyadh na kasama ng Propeta Muhammad.
Ndugu zangu, mashekhe zangu, wazee wangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Ngayon, ito mga aklat na ito na maliwanag ay maliwanag sa Diyos na Islam. Dahil nakalagay dito ang mga pruweba na mababasa natin doon ang katauhan, ang role ni Propeta Muhammad bilang sugo ng Allah.
na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
At kasama rin dito ang dalawang pruweba Biblia na kung saan si Jesus ay talagang napatunayan na siya ay anak ni Birheng Maria, sugo ng Diyos, hindi Diyos.
ametuchagua sisi kuwa ni katika umma bora. Inatosha kuwa ni katika umma bora kuwa sisi ndiyo umma wa mwisho. Kila siku
Nakalagay dito na siya ay mismo nagdarasal, nag-aayuno, mayroong mga nag-aanyayahong sundin dito
vitu vya kwanza huwa ni bora zaidi kuliko vya mwisho, lakini kiupande wetu sisi imekuwa kuwa mwisho ndiyo bora kwetu sisi,
Dito, mayroong tinatawag din na nai-record ng isang Catholic na evangelist na Muslim na halimbawa ay sa isang Kristiyano.
na pamoja na kuwa kwetu mwisho, lakini ndiyo wa kwanza tutakao kwenda kuingia peponi.
At dito, mababasa natin yung kanyang pinag-usapan na iba't ibang katayuan.
Imekuwa ni kama yule mwanachuoni aliposema katika kitabu chake Burda, famin warai sairina amami,
Halimbawa, sino ang Diyos? Si Jesus ba ay Diyos? Si Jesus ba ay maipasa sa krus?
nyuma ya wale wanaokwenda
Kasama rin dito ang paliwanag ay Jesu Cristo ay isang Diyos.
basi mimi ndiyo mbele kwangu.
Mababasa rin dito at mababasa rin yung mga nagulat kayo.
Famin warai sairina amami, wakati watu wanapokwenda wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu wa mwisho anaweza akaja akawako wa kwanza.
Okay? Sa ito ay halimbawa salita ng Diyos sugo ng Allah. Ay naririto ang tawag natin ng ang
Wakati gani? Wakati msafara utakapozunguka ukawa unarejea kule ulikotoka, yule wa mwisho yeye ndiyo sasa anakuwa ni wa kwanza.
ay pinatulog sa katayuan niyan. Subalit meron Diyos Jesu Cristo. Ganun din,
Ndiyo akasema famin warai sairina amami, sisi ni umma bora tukawekwa wa mwisho.
mababasa natin na ang Islam hindi lamang sa pagpapakatotoo
Mbona tuwekwe wa mwisho kama sisi ni wabora?
ito rin ay meron tinatawag na science of education promotion at purpose.
Ni wabora vile vile, na ndiyo twazidishiwa ubora kwa vile sisi tumekuwa wa mwisho,
Kung paano nag-umpisa ang reading ng pumunta ang Islam.
kwa sababu kuna siri nyingi ambazo kwamba zapita katika mitume waliopita.
At ito makikita natin ang mga libro sa ating mga scholar scientists, subalit mababasa natin halimbawa Archimedes, at marami pang scientists
Siri kama zile sisi twazisoma, twajua aibu walizofanya umma waliotangulia kuwafanyia mitume wao.
So, sana ay
Twasoma mitume waliopatiwa majaribio na Mwenyezi Mungu wakateleza na wakarejea katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutaka Mwenyezi Mungu, lakini hilo sisi tushalijua.
Ganun din ang saan natin dito sa kanyang kung saan mayroong mga issue doon o Engineer Arabia na kanila ay naririnig na bago na tumayo ng buhay
Lakini je, habari yetu sisi, makosa yetu sisi tuliyomfanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni umma gani uliotangulia utasoma kiswa kile?
So ito ay
Ikawa hino ni miongoni mwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka sisi wa mwisho ili tusionekaniwe makosa yetu na umma ambao kwamba umetangulia.
patuloy ng Diyos Arabia mga kung alam mo na sinabi nila ay Rabbil Alamin.
Kuntum khaira umma,
Ito ay ipinadala ng Diyos na habag niya sa atin.
mumekuwa ni umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu, munaamrishana mema na kukatazana maovu.
Biyaya sa sa Diyos sinasabi sa atin.
Katika kuamrishana mema na kukatazana maovu, haya yote yajiani ndugu zangu?
Ganun din, ay makikita ng ibang katayuan na hindi kailangan sa ating tulong, hindi sa kumakain.
Kunani mpaka kuamrishana mema ama kukatazana maovu?
Ganun din ang tinatawag na tigil ng pagkatawan.
Haya yote yanakuja kwa sababu
Sa pag-aralan ay tigil din lamang ito sa Saudi Arabia at sa buong Kaya kay Jesus na siya ay pinadala sa
lau annana idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy,
at sino
walakinna idha mitna bu'ithna wasuilna ba'da dha an shay'in an kulli shay'in.
ng Diyos ay nag-iisang Diyos, wala na kanila ay katayuan ng Diyos, subalit sinabi
Lau ingelikuwa tukifa ndiyo basi mtu ashamalizika, ni basi, ingelikuwa kufa ni raha kwa kila kiumbe kilicho hai, kwa sababu ni tabu tupu ambazo kwamba twazipata wakati tuko hai.
sa ating Nabi Jesus, ito ay sinasabi ng Diyos. At ganun din, walang Panginoon maliban sa Allah. Walang ipinagdiyos na sasambahin maliban sa Allah.
Hebu tuangalie, wewe usipokula mchana mzima
Ito ay nag-iisang Diyos. Ito ang ating kaligtasan doon.
imekuwa ni tabu, usipokunywa mchana mzima imekuwa ni tabu.
Ay hindi na makatawag sa Panginoon maliban sa Allah. At ang lungsod sa katotohanan.
Mwisho umewekewa hatua 360 kwa siku, angalau uzitembee hatua kama zile kwa ajili ya uzima wako.
Na sa ating katotohanan, hanapin niyo ang katotohanan. Hindi ay katotohanan, kahit kung saan ka ay nasa sa panganib ay mga hindi pa nila alam
Haya yote yampata nani? Aliyoko hai. Hii yote bado imekuwa ni tabu.
yung sila ay maliligtas.
Lakini leo ingelikuwa mtu Ni basi ingelikuwa kule kufa ni kupumzika kwa kila ambaye kwamba yuko hai.
So, ito
Lakini maal asafi shadid ni kwamba tutakapokufa tutafufuliwa,
Ng ulit sa inyo. At ganun din, ito ay nangangailangan nila.
na baada ya kufufuliwa hayaishii hapo, tutaulizwa kuhusu kila kitu.
Kaya din, ay sa nila, inshallah. At ganun din,
Sasa baada ya kuulizwa, wewe usiulize tena kitakachopitika hapo, kwa sababu kila anayefanyiwa mtihani, ima ni mtihani wa kuandika ama wa maneno, basi tarajia mbele kutakuwa kuna malipo baada ya ule mtihani, ima kuna kuanguka ama kufaulu.
shout out ng siyempre ay nangalan
Kwa kuwa tutakapofufuliwa tutaulizwa na tutalipwa yale ambayo kwamba tumeyatenda kwa kadiri tulivyoyatenda kwa radhi za Mwenyezi Mungu na kwa hikma ya Mwenyezi Mungu na kwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Imekuwa hata kule kufa pia hakuna tena raha. Kwa kuwa katika kufa hakuna tena raha, kunayo masala mbele yatakwenda kutukabili. Ndiyo maana tukawekewa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kumbe katika yale ambayo kwamba yatakwenda kuulizwa watu ni miongoni mwa yale mema mtu atakayoyatenda na yale maovu atakayoyatenda, ama yale mema ambayo kwamba atayaepuka ama yale maovu ambayo kwamba atayaepuka. Hayo ndiyo maswali ambayo kwamba atakwenda kuulizwa. Ndugu Waislamu, lengo la maudhui yangu ni vipi ambavyo kwamba twawahudumia jamaa zetu nyumbani, watoto wetu nyumbani, ili hino siku ambayo kwamba watakwenda kuulizwa, iweko watakwenda kuokoka na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewapangia waliokhalifu yale ambayo kwamba ameamrisha yatendwe. Ambapo kwamba ninapoingilia ni katika Suratu Tahrim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake na kutuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma yuwatuambia, utakaposikia ya ayyuhalladhina amanu, utakaposikia enyi ambao kwamba mumeamini, tega sikio vizuri. Ima kutakuwa kuna maamrisho Mwenyezi Mungu yuwaamrisha, ama kuna makatazo Mwenyezi Mungu yuwakataza. Ni kana kwamba Ibn Abbas yuwatuambia katika yale ambayo kwamba utaishi nayo, jihimize katika kufuata maamrisho na kujiepusha makatazo. Kwa hivyo hiyo ya ayyuhalladhina amanu inapokuja, iangalie, ima ujikataze kwa jambo utakalokatazwa, ama ufuate jambo ambalo kwamba umeamrishwa kulifuata. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hino aliyoianza kwa ya ayyuhalladhina amanu, ambayo Ibn Abbas ametuhimiza kwamba tutege sikio vizuri. Ni kweli tutatakikaniwa tutege sikio, kwa sababu ndani ya aya hino miongoni mwa wanazuoni wa tafsiri mmojawapo yuwasema fihi mas'alatun wahida, ndani ya aya hino ama ndani ya maneno haya kunayo masala mamoja tu, wa hiya al-amru, nayo ni kuamrishwa. Hiyo ni amri imetoka biwiqayati al-insani nafsahu wa ahlahu an-nara, ni amri ambayo kwamba imetoka ya kwamba mwanadamu aikinge nafsi yake ama aiepushe nafsi yake na nafsi za jamaa zake kutokamana na moto, kwa sababu mbele ya ya ayyuhalladhina amanu Mwenyezi Mungu yuwatuambia Qu anfusakum, ziokoweni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za jamaa zenu, nara, kutokamana na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hino yuwatahadharisha mu'min ya kwamba usione moto kama ule utakwenda kumwingia yule aliyekufuru peke yake. Hata nyinyi mlioamini ambao kwamba hamutofuata kile mlichoteremshiwa kinavyotakikaniwa, pia mtakwenda kuingia moto kama huo. Kwa hivyo hakikishani kwamba nafsi zenu mmeziepusha na nafsi za jamaa zenu kutokamana na moto. Mmoja kati ya wanazuoni anaitwa Al-Qushairi yuwatuambia ya kwamba lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hino, qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu alisema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naqi anfusana, tuziokoe nafsi zetu. Hili liko wazi, mtu anaweza kujiokoa nafsi yake, fakaifa bi ahlina, hawa watu wetu nao sisi tutawaokoa vipi? Mtu nafsi yake ataiokoa, ndiyo. Je, jamaa zake atawaokoa kwa namna gani? Je, asubiri utakapokuwa wawaadhibu katika moto, amshike mkono amtoe? Mimi nilivyolielewa hili swali la Sayyidina Umar kumuuliza Mtume, je, jamaa zetu tutawaokoa vipi? Nimemuelewa ya kwamba je, tutawashika mikono tuwatoe katika adhabu itakayokuwako inawakumba, ama tutafanya kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia, tanhaunahum amma nahakumullah wa ta'muruhum bima amarakumullah. Amwambie Sayyidina Umar, mutawakataza yale aliyowakataza nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wenu pia mutawakataza. Ikiwako umekatazwa kuangalia haramu na mwanayo, mkataze vile vile kuangalia haramu. Ikiwako umeamrishwa kuswali, basi vile vile mwanayo pia muamrishe kuswali. Ndiyo jinsi ambayo kwamba tutaweza kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu baada ya kujiokoa sisi wenyewe na kuokoa jamaa zetu kutokamana na moto. Na ndiyo katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu ataulizwa kwa kile anachokichunga. Falimamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi imamu anayeongoza watu yeye ni mchungaji na ataulizwa kuhusu aliyokuwa akiwachunga. Warajulu ra'in, na mtu mwanamume yoyote vile vile ni mchungaji kwa watu wa nyumbani kwake. Wa mas'ulun anhum, na vile vile ataulizwa kuhusu wale ambao kwamba amewachunga. Je, umewaacha wakenda wakaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, ama umefanya zile sababu ambazo kwamba zitawasababisha wao waepuke adhabu ya Mwenyezi Mungu? Na hapo itakuwa pia ushafuata wa ahlikum nara, muokoe na jamaa zenu kutokamana na moto. Ndugu Waislamu, hapa panapofikia pa mzazi kujua jinsi ya kumwamrisha mtoto ama kumkataza, ndipo ambapo kwamba mara nyingine huonesha masikitiko katika mujtama alislami, katika Yale mazingira ya Kiislamu ni jambo ambalo kwamba latoa masikitiko. Mtoto anaweza kupigwa kwa jambo ambalo kwamba sio la kumtii Mwenyezi Mungu, yani hakuacha kumtii Mwenyezi Mungu wala hakumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukamkuta mtoto kama yule yuwatandikwa kweli kweli. Mtoto utamkuta maadili anayopatiwa, yuwapatiwa maadili ya kuambiwa kwamba wewe nenda zako motoni. Yuwapatiwa tabia ya kuoneshwa ya kwamba wewe haya yafanye, baada yake ukaingie motoni. Imekuwako ni rasna ala aqib, imekuwa ni kinyume badili ya kuwaokoa watoto na jamaa kutokamana na moto. Hivi sasa watoto na jamaa ndiyo wanasukumizwa katika moto. Tumeiweka kando hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, ma nahla walidun waladahu afdala min adabin hasani, hajampa mzazi kumpa mtoto wake kitu kilicho bora zaidi kuliko adabu nzuri. Mtoto mpe kitu utakachompa, mpatie mali utakayompa, mnunulie simu ambayo kwamba haijaonekana katika ulimwengu, lakini maadamu hujamfundisha tabia ambayo kwamba ni nzuri, vile vyote ulivyompatia ni sawa na kusema ni habaa manthura, ni sawa na vumbi tu lililotawanyika, haina faida yoyote. Lakini faida kubwa ni mzazi ampe mtoto wake adabu ambayo kwamba ni nzuri. Adabu kama ile itamsaidia yeye kwenda kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, itamsaidia yeye kwenda kuepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo itakuwa tumetekeleza lile la kwamba qu anfusakum wa ahlikum nara. Tusiende sisi tu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala misikitini. Watoto tumewaacha majumbani, watoto tunawaacha katika machezo wanacheza. Ukaitakidi ya kwamba imetosha mimi kwenda zangu msikitini na kuona maharimu kuinamisha uso wangu ikawako ndiyo basi. La, lile la msikiti na mwana pia amrishwe, lile la kuinamisha uso na mwana pia amrishwe. Ile aya unayoisikia wewe, ile adabu unayojihisi wewe ndiyo itakuwa ni sawa ukiwako nayo, ndiyo adabu umfundishe mtoto nyumbani. Ndipo hapo itakuwa tumemsaidia katika yeye kuokoka na moto ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia tujikinge nao, tuwakinge na jamaa zetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuwatuambia ya kwamba muru abnaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu kuswali, lisab'in, kwa miaka 7. Waamrisheni watoto wenu kuswali kwa miaka 7. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kukuanzia jinsi ya utakavyompeleka mtoto mpaka aingie katika njia ya sawa kuanzia miaka 7. Sisi tukaiweka nyuma ya kishogo, tukawaatia manaswara na Mayahudi ndio ambao kwamba wakaweka naswara skuli zikaitwa nasari skuli, ya kwamba mtoto wakati ule ndiyo sehemu ambayo kwamba kinachoambiwa katika akili kinakaa. Kwa sababu wenye hikma watuambia alilmu fi sighar kanakshi fi lhajar, elimu katika utoto ni kama vile jinsi ya kuchonga katika jiwe na imiminike mvua itakayomiminika, lakini maandishi yale yako pale pale. Ina maana mtoto kwa wakati huno ambao kwamba waambiwa uanze kumwamrisha mambo ambayo kwamba ni ya sawa, ndiyo wakati ambao kwamba atakuwa akijua jambo lile ndilo linalotakikaniwa, jambo lile ndilo la sawa, jambo lile ndiyo sheria na ndiyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, muru abnaakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali kwa miaka 7, hali ya kwamba umri wao ni miaka 7. Wadribuhum alaiha liashri, na muwapige na muwaadhibu na muwapatie vitu ambavyo kwamba hawatoridhia katika nyoyo zao, wakipatiwa vitu kama vile kwa ajili ya kuiwata swala. Kupiga si lazima umpige mtoto mpaka umkatekate. Hata waweza ukamwambia wewe umezoea, mimi nakupatia kitu fulani, wafurahi, sikupi tena kitu kama hichi, ila imetosha kwamba ni adhabu. Kwa sababu baadhi ya mufasirina wameifasiri hilo idhribu ya kwamba waadibu auladakum waadibuhum alaiha liashri, wapeni adabu, watieni adabu kwa kule kuiacha swala hali ya kwamba wana miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, wapambanueni katika kitanda, wapambanueni katika kulala. Kunani? Mbona mpaka wapambanuliwe tena katika kulala? Na wala kupambanua huku sioni kama imeingiana eti ni kupambanua katika mtoto wa kike na kiume. Sijaona kitu ambacho kwamba kimekuja kikatofautisha kuanzia mwanzo siyaki ya maneno ya kwamba yatumiwa wau ya jamu mudhakari ni ya wanaume mpaka imemalizika wahum, ambayo kwamba bado ni wanaume. Sijaona kitu ambacho kwamba hapa chaonesha kwamba wale wenye kupambanuliwa ni kati ya mtu na dada yake, ni kati ya kaka na dada yake. La, bali nilivyoielewa ni kwamba hata watoto wawili wa kiume pia wapambanueni katika kulala kwao, watoto wawili wa kike pia wapambanueni katika kulala kwake. Sasa tuulize kwa hapa sasa kuna hikma gani? Sawa, kule kupigwa, kule kutiwa adabu ni kwa sababu mpaka asikie uchungu kwa kitu anachokipenda ili aregelee kitu ambacho kwamba wewe mzazi wakipenda. Wamnyima kitu anachokipenda kwa sababu amewacha kitu ambacho kwamba wewe mzazi wakipenda, ambacho kwamba ni swala. Wewe mzazi waipenda swala na yeye ilikuwa ni aipende swala, lakini kwa kuwako ameiwacha swala kama ile na ile hali yuko na miaka 10, basi anyimwe kitu ambacho kwamba yeye wakipenda, ama afanywe kitu ambacho kwamba atapata adabu mpaka airegelee swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafarriqu bainahum fil madaji, wapambanueni katika sehemu zao za kulala. Ndugu Muislamu, nimetangulia kusema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma nahla walidun waladahu afdala min adabin hasan, mzazi hajampatia mwanawe kitu bora kuliko adabu nzuri. Miongoni mwa adabu nzuri ni mtu kustiri uchi wake, ni mtoto kuona haya. Unamweka katika mazingira ya kwamba mtoto kama yule aone haya. Wala tusiwaambie watoto ya kwamba wewe mtoto mzima, mwanamume mzima, wewe pia bado una haya. Hili ni jambo ambalo kwamba mtoto haazirishwi nalo, na si mtoto tu, hata mtu mzima pia haazirishwi nalo, eti kwa kuwa mtoto yuwaona haya. Waambiwa wewe waona haya kama mtoto wa kike. Miongoni mwa adabu, miongoni mwa imani ni mtu kuona haya. Vile mtoto utakavyomlea katika mazingira ya kwamba yeye aweko yuwaona haya, basi ni katika mazingira ambayo kwamba ni mzazi wampatia mtoto adabu ambayo kwamba itakuwa ni nzuri. Yuonekaniwa mmoja akikejeliwa ya kwamba wewe mwanamume mzima, haya hizo ni za nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, da'uhu, mwacheni, fa innal hayaa min al-iman, mwacheni hivyo hivyo aone haya, kwani kuona haya ni miongoni mwa imani. Mtu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa haya yake yamshinda mwanamke aliyoko katika hifadhi yake. Mwanamke aliyoko katika hifadhi yake haya yake huwako ni kubwa zaidi, kwa sababu hata mnyama, licha mwanadamu aliyeumbwa kwa akili yake na moyo ambao kwamba unafanya makubwa katika kufikiria kuliko mnyama, lakini hata mnyama afungiwe mahali, wakati anapotoka muangalie ukali aliyoko nao. Ikiwako si katika wanyama wakali kuzidi kuwa mkali, basi itakuwako ni wanyama wapole kuzidi kuwa muoga. Paka tu anayefungiwa ndani saa zote, wakati anapotoka nje akimwona mtu tu huyo arejea ndani mbio, kwa sababu hajazoea, yuko katika kuona haya, yuko katika uoga. Mwanamke ambaye kwamba yuko katika hifadhi yake, haya yake huwa ni nyingi zaidi kuliko mwanamke ambaye kwamba huwa yuwatoka akapishana na huyu na yule. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama haya yake imemzidi mwanamke aliyoko katika hifadhi yake. Je, mtume naye aazirishwe, aambiwe kwamba ana haya ya kuliko mwanamke? Bali ni sifa kwa mtume kuwa kuna haya kumliko mwanamke katika hifadhi yake. Ni kuonesha ya kwamba imani yake ni kali zaidi kumliko mwanamke aliyoko katika hifadhi yake, kwa sababu yeye ndiyo aliyetamka na maneno yake siyo maneno matupu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, analolitamka lolote huwa ni wahi ambao kwamba umeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiyo aliyesema alhayau min alimani, haya ni kutokamana na imani. Ndugu Waislamu, mtoto wa kiume kwa wa kiume halazwi pamoja wakati akiwako miaka 10, hususwa ikiwako wanalala hali ya kwamba wamevua nguo zao, hali ya kwamba wako nusu uchi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuwatuambia, la yajtami'u ar-rajulani wala imra'atani fi lihafin wahidin muta'arriyaini, wasikusanyike wanaume wawili au wanawake wawili katika kitanda kimoja hali ya kwamba wako uchi. Uchi unapogusana ni maasia, haipaswi uchi zigusane. Ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutuambia ya kwamba wafarriqu bainahum fil madaji'i, wapambanueni katika kulala, wasilale tena holela holela kama walivyokuwa wakilala kwanza. Ikiwako watalala pamoja, basi iweko wamevaa nguo zao kamili. Na je, watoto wetu wanapolala hulala na nguo kamili? Tutakuta tuna nguo za kulalia tunazoziita, na mara nyingine huweko ni nusu mapaja. Tutasema kwamba uchi pengine ni uchi wa mbele ama nyuma. Uchi sio huo peke yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia alfakhidhu aura, hata paja pia ni tupu. Wakati wanapolala watoto, msiwakubalie, waonesheni jambo hili ni jambo ambalo kwamba ni baya, wainukie hali ya kwamba wanaona haya, wainukie hali ya kwamba wanapenda kuhifadhi tupu zao. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia wafarriqu bainahum fil madaji. Ikiwako sijapotea katika mada, ni kuwa twenda juu chini kuwekea mazingira watoto na familia zetu ambayo kwamba wataokoka na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba ametuambia Mwenyezi Mungu tuifanye kazi hiyo, tuamrishe watoto wetu, tuwakataze watoto wetu mpaka wende wakaokoke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa idha qama wa salla, anaposimama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa autara, na akaswali witri. Yaqul, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akisema, Qumi wa autiri ya Aisha, simama na uswali witri ewe Aisha. Iwamwamsha mama yetu Aisha, iwamwambia ya kwamba mimi nimeshaswali witri na wewe mke wangu simama pia uswali witri. Huku ndiko kuamrisha ambako kwamba tumeambiwa tuwaamrishe ili wakaokoke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakumalizia hapo Mtume katika hadithi hiyo peke yake, bali kuna nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iwatuambia, rahimallahu mra'an, amrehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu ambaye kwamba kama amesimama usiku, wasalla na akaswali, wa aiqadha zawjatahu, na akamwamsha mke wake. Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye kwamba ameinuka usiku, si kwamba eti amekosa usingizi, ameinuka usiku si kwamba eti amejiliwa na ndoto mbaya. Kunayo tofauti ya kwamba mtu ameota ndoto ambazo kwamba ni za kumtisha, akaonelea afadhali niamke nitawadhe ni swali, hiyo ni sawa. Lakini lengo la hadithi hino ni kwamba umekata usingizi wako. Mtu amekata usingizi wake akasimama na akaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamwamsha na mkewe naye pia aswali. Ikiwako haamki, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, rasha wajhaha bilmai, akamrushia maji katika uso wake, amka. Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamume atakayeinuka akaswali akamwamsha mkewe, asipoamka pia akajaribu kumnyunyuzia maji, amka mke wangu na wewe pia uswali, amkeni watoto wangu na nyinyi pia muswali. Ndugu Waislamu, kama nilivyotangulia, kuamka huku si kuamka kwa kuwa mtu amepatwa na kikohozi, ni kuamka kwa kukusudia. Isiwe kama kisa kimoja nilichokipitia, watu wameketi katika majlis wanazungumzia mambo wanayoyafanya usiku, ibada wanazozifanya usiku, sio kwa ajili ya ria, la, ni kwa ajili ya kwamba wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ukiangalia katika baadhi ya mufasirina, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, akwambia hata ile ibada unayoifanya ni miongoni mwa neema ambazo kwamba amekuneemesha Mwenyezi Mungu. Unaweza kuizungumzia kama neema ya kuwa ulioneemeshwa, sio kama kujionesha ya kwamba wewe unafanya vitu kama vile. Watu wakawako wameketi wanazungumza, mimi ndiyo naamka usiku, alhamdulillah, mimi ndiyo usiku wa jana niliamka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yuko bwana mmoja, yeye yuko kimya, amenyamaza. Akaulizwa, je, wewe mwenzetu usiku waamka? Yeye hakusikiza tangu mwanzo silsila ya maneno ilikuwa kwa zungumzwa kuhusu kitu gani. Akasema naam, wa ana aqum billayl, ndiyo na mimi pia nasimama usiku. Watu wakasema alhamdulillah. Mmoja akatadaraki, hivi alivyojibu mvipi? Je, kuna ukweli? Akamuuliza, ukisimama wewe wafanya nini usiku? Asema aqum wa adhhab wa abul wa arji wa anam, nasimama naenda zangu chooni nakojoa narudi nalala. Sitozungumzia kuhusu kusimama usiku, hata mimi pia usiku nasimama. Lakini alipoulizwa wasimama kufanya nini, asema mimi nasimama kwenda chooni kukojoa kurudi kulala. Huyu ilikuwa hajaelewa lengo la watu walipokuwa wanazungumza kule kusimama, ilikuwa ni kusimama kwa yani kwa namna gani? Kwa hivyo huyu mwenye kusimama na kumwamsha mkewe, ama mke mwenye kusimama na akamwamsha mumewe, naye pia akamwagiwa maji. Tusifurahi tu Ya kwamba tutawamnyunyizia maji wake zetu. Hata wao pia katika hadithi hiyo hiyo wamerehemewa na Mwenyezi Mungu, iwapo wataamka waswali, watuamshe, tusipoamka wao pia watunyunyizie maji. Isije tukaamka kwa makofi, isije tukaamka kwa kutaka kutoa talaka. Tujue ya kwamba yeye watafuta rehma za Mwenyezi Mungu kupitia hadithi hino ama mfano wake, ya kwamba akiamka akiswali, akimwamsha mumewe asipoamka, akimnyunyizia maji, yeye itakuwa amerehemewa na Mwenyezi Mungu, iwazipata rehma za Mwenyezi Mungu. Twampiga makofi bure hali ya kwamba iwatafuta rehma za Mwenyezi Mungu. Wala unapoamshwa usiulize maswali ambayo kwamba yatamfanya akwambie basi endelea kulala, kwa sababu twajua unyonge wao uko wapi. Kila mmoja yuko na nukta dhaf, yuko na pointi ambayo kwamba inaweza ikamfanya akawako mnyonge. Hata kama ameshika panga iwataka kuua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si ajabu ukamtajia pointi hiyo akarudi nyuma. Kwa hivyo tusiwafuate katika pointi hizo wakati wanapotuamsha, ili wasipate tena kutuamsha. Kama yule aliyekuwa yuwamwamsha mumewe kwa ajili ya salatu alfajiri tokea mwadhini wa kwanza, mume wangu amka, uende ukaswali, ukaanze kusoma Qur'ani. Haya ni miongoni mwa mambo mema, ni miongoni mwa sunna, nenda mapema. Mume asema mimi nitaamka mwadhini wa pili. Mume wangu amka, nenda, hilo ni sunna. Mume yumwambia mke wake ya kwamba basi kama ni sunna, sunna si hino peke yake. Mwenyezi Mungu ametuwekea pia sunna mathna wa thulatha wa rubaa. Hilo pia ni sunna ambayo kwamba mtu yuwaweza kufanya. Mke aliposikia sunna ile yatajwa, amwambia basi mume wangu lala, utaswali utakapoamka, hata mwadhini wa pili pia ukipita hakuna tatizo. Huyu ni mume ambaye kwamba iwatumia lile neno ambalo kwamba Sayyidina Ali karramallahu wajha alilizungumza wakati wa vita fulani, ilipokuwa watu wataka kuhukumiwa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukainushwa msahafu katika mkuki ya kwamba natahakamu bikitabillah, tunataka kuhukumiwa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wafuasi, baadhi ya wafuasi wa Sayyidina Ali wakasema ya kwamba ni sawa, lazima tuhukumiwe na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali ikawako hapo iwakataa, wakamuona Sayyidina Ali wakataa kuhukumiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu, akawaambia haina haja kuja fitna bure, si kitabu cha Mwenyezi Mungu, wacha tuhukumiwe nacho. Lakini kuna msemo akauzungumza, akasema kalimatu haqqin urida biha batil, hilo ni neno la haki lakini limependelewa batil. Ni neno la kweli, tuhukumiwe, ni haki tuhukumiwe kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini hawa waliolienua wakasema msemo huo wameutumia katika njia ambayo kwamba ni ya batil, ni njia ambayo kwamba ni ya makri, ni vitimbi hivyo, na tabaan mwisho walikuta ni hivyo hivyo. Na huyu naye mume yuwatumia kalimatu haq, ni kweli ni mathna wa thulatha wa rubaa, lakini hakuipendelea hivyo, ameipendelea kwamba nenda mwanamke usinikere, mimi nitakamka mwadhini wa pili. Ikiwako ni mwadhini wa kwanza sunna, basi tuacheni pia tuoe watatu. Na hiyo ndio nukta tudhafi ya mwanamke. Basi mume wangu wewe lala, hata huo mwadhini wa pili pia yani, na utakapokupita pia hauna neno, utalipiza. Tusitamke maneno kama haya tukawavunja moyo, tukawakosesha rehma za Mwenyezi Mungu. Tutakuwako tuwaonesha ya kwamba hino ndiyo njia ambayo kwamba yatakikaniwa tuifuate. Na leo kuna mtoto siku ya pili aisikilize habari kama ile, na yeye atakwenda kuifanya kwa mkewe, ama ikiwako ni mtoto wa kike hatomwamsha kamwe mumewe, kwa sababu atajua mimi mama yangu aliambiwa kwamba ikiwako ni sunna kuamka mwadhini wa kwanza, basi mpaka pia ongezwe mke wa pili. Takiani mimi hapa niongezwe mke wa pili, simwamshi mume wangu. Haya ni mambo ambayo kwamba tunaweza tukayatumia, lakini hatufikirii mbele natija yake itakuja iwe ni kitu gani. Ndugu Waislamu, watoto tutakapoamrisha Jamaa zetu tutakapoamrisha hivyo ndio itakuwa tumewapelekea njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwaokoa na moto kwa rehema zake, na itakuwa tumeingia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia qu anfusakum wa ahlikum nara. Ndugu Waislamu, kila kitu huwako na nguvu kutegemea na vile kilivyo. Mara nyingine watu wanaweza wakafikiria ya kwamba huku kumwokoa mtoto, kuokoa jamaa kutokamana na moto kuna umuhimu gani? Ama huna moto ni moto wa sampuli gani? Pengine mpaka aujue ule moto ni sampuli gani ndiyo atajua umuhimu wa kumwepusha jamaa yake kutokamana na ule moto. Mpaka tuelewe ule moto uko sampuli gani, utuchome mpaka sisi katika nyoyo, ndiyo tutajua ya kwamba ni kweli mtoto wangu kunao umuhimu mimi nimwepushe na moto. Ni kweli mtoto wangu kunao umuhimu mimi nimuingize katika pepo kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa matendo nitakayokumfundisha ayatende kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia tuziokoe nafsi zetu na jamaa zetu, alifuatilia akisema kwamba nara, waokoeni kutokamana na moto. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na moto, kuni zake ni watu na mawe. Waislamu, huna moto ni moto ambao kwamba hata Ibilisi alipokuja na ile fikra ya kwamba Ibrahimu ashakusanyiwa kuni zikawashwa moto, wakashindwa hata kuusongelea ule moto kumwingiza Nabii Ibrahimu. Jinsi ulivyokuwa kwa mkali ule moto, ni kwamba hakuna mwenye kuweza kuusogelea kwenda kumwingiza katika moto. Wakabakia wanatapatapa, ni nani atakwenda kumwingiza? Ikawako ni masala ya paka na yule panya. Walipokuwa paka wanalaumu sana kuhusu panya, walipokuwa panya wanalaumu sana kuhusu paka ya kwamba yuwamaliza, tutafanya mbinu gani mpaka tujiepushe na huyu paka? Wakaweka bunge, wakaonelea afadhali tutafute kengele. Ikishaletwa ile kengele afungwe katika shingo, wakati anapotokea tangu hajafika karibu, sisi tutasikia mlio wa kengele. Sisi sote tunajificha, mwenye watoto wake anawapigia saini zake, dalili zake, wanajificha. Watu wakaafikiana, ni nani atakayeleta kengele? Mimi nitaitafuta kengele, nitaileta. Ni nani atatafuta kamba ambayo kwamba itafungiwa katika kengele? Mwingine akanyosha mkono, mimi ndiye nitakayetafuta. Likaja swali, ni nani atakayefunga kengele paka katika shingo? Panya wote wakainamisha vichwa chini, kwa maana wanajua yule atakayekwenda yeye ndiyo kiteo cha kwanza. Je, kwa sababu wao wamefikiria yote, lakini hawakufikiria ya kwamba mpaka tumkaribia yule paka na tumfunge kengele. Hapo wakashindwa na mbinu yao, ikabidi wamuache paka kama alivyo. Ndivyo mfano wa watu waliokuweko wakati wa Nabii Allah Ibrahim, mkusanyieni kuni zikakusanywa, washeni moto ukawashwa, wakashindwa kufikiria yule atakayemchukua kumpeleka pale katika moto, hali ya kwamba moto wenyewe ni mkali, hausongeleki, ni nani? Wakabakia wanatapatapa. Akaja Ibilisi alayhi lana kwa sura za kibinadamu za mtu mwenye hikma, akawaambia, mimi nitawafundisha jinsi ya mtakavyomtupa katika moto. Wekeni manjaniq, wekeni teo. Kwa watu wa mashambani kuna kusukwa na miaa, ikatiwa jiwe katikati, ukazungusha, utaweza kulitupa jiwe mbali zaidi unavyotumia mkono.
Watu wa mashambani hufukuzia yonda ama tumbili, hufukuzia ndege, na kuna teo ambazo kwamba zina ukubwa kulingamana na ukubwa ulivyo, kama teo iliyosimamishwa wakati wa Abdullah ibn Zubairi, wakati ilipokuwa ametegemea katika Alkaaba iwapigana watu wakawako ni wenye kusimamisha teo, wale walioko ndani lazima watoke. Ikawako Alkaaba hupigwa kwa teo kutoka mbali, hatumsongelei karibu yule. Alikuwa akisimama akitegemea, haendi tena nyuma, njooni watu 150, hakuna atakayemdara. Watu wakasimamisha teo, wakawako wanarusha mawe mazito kutoka mbali. Ndiyo Ibilisi akaja na mbinu hino ya kwamba wekeni teo mutakayomuweka Ibrahimu, mutamtupa katika moto hali ya kwamba nyinyi wenyewe mko mbali. Ameitoa wapi mbinu hino? Ameitoa wakati ilipokuwa yuaitwa Aba Sijida, wakati alipokuwa akimsujudia Mwenyezi Mungu, wakati hajapatiwa jina la Ibilisi, alikuwa akiona ule ukali wa moto na yale majaribio ya wale watu ambao kwamba wataingizwa motoni, jinsi gani wanavyoingizwa motoni. Wanaweza kuingizwa motoni kupitia teo, wanaweza kuingizwa motoni kupitia malaika ambayo kwamba ni fireproof, ambao kwamba tutawaeleza kama wakati utakuwepo upo. Yeye ndio alikuja na mbinu hiyo, akawaambia muwekeni Ibrahimu katika teo na mumtupe. Huno ndio moto ambao kwamba hausongeleki, moto wa Mwenyezi Mungu wacha moto aliotiwa Nabii Allah Ibrahim. Ile ni cheche ya moto ambayo kwamba wana baadhi ya wanazuoni wanazungumza ilizimwa katika bahari takriban 70. Cheche kama ile ikenda ikazizimishwa katika majabali ili Nabii Allah Adam apate moto wa kuweza kupikia. Wakati alipoumbwa ameteremshwa, iwasikia njaa, moto wa kupikia hakuna. Kwa haraka haraka akaletewa moto ambao kwamba jinsi nilivyosoma ni kwamba aliteremshwa Jibrili kuuliza, wataka nini? Wewe utahitajia moto, moto kama ule ni lazima tukaufuate. Akenda akamuomba ruhusa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda kwa Malik mlinda moto, umwambie akupe moto atakaokwenda kupikia Adam. Alipokwenda kuambiwa Malik, yuwasema ya kwamba subhanallah, nitakupatia moto kiasi gani utakachokwenda kumfaa Ibrahim, Adam alayhi salam, ni kiasi gani hicho? Wewe waujua Jibrili moto jinsi ulivyo. Ni kana kwamba iwamwambia moto huo wewe uliwahi kukuliza wakati mmoja, nao ni wakati ambao kwamba alimjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamwambia Mtume, Mtume akamwambia Jibrili, sifli ya nar, hebu nisifie moto uko sampuli gani? Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia moto uwake, ukawaka miaka 70,000 hata marat, mpaka moto ukawako mwekundu. Akauambia tena uwake miaka 70,000 hata biyadhat, mpaka ukawako rangi nyeupe. Kisha akauamrisha tena uwake moto kama ule hata suwaddat, mpaka ukawa mweusi. Fahiya sauda mudhlima, moto kama huo ni mweusi wenye giza. Wewe waujua, ndivyo ulivyomsifia Habibur Rahman. Mtume akaanza kulia na wewe Jibrili ukaanza kulia. Leo hino waniambia ya kwamba nimpatie Adamu moto kiasi gani? Jibrili akakisia akasema mpatie kwa kiasi cha tende. Akamwambia nikimpatia kiasi cha tende ardhi yote itayayuka kwa ajili ya moto kiasi cha tende nitakachompatia utakaoteremka katika ardhi. Jibrili akamwambia basi mpatie nusu ya tende. Akamwambia nikimpatia nusu ya tende itakausha ardhi, hakuna tone litakaloshuka katika ardhi, hakuna mmea utakaomea. Sasa basi tumpatie kiasi gani? Wewe ndio waujua zaidi.
Akamwambia, mimi nitampatia mithqal dharra, nitampatia wizani wa dharra. Dharra mashekhe wetu wametutafsiria ya kwamba ni chungu mwekundu. Wao wamemtafsiri chungu mwekundu kwa sababu katika fikra zetu sisi wanafunzi ni kwamba kitu kidogo ama mdudu mdogo ni chungu mwekundu, lakini dharra ni kitu kidogo kuliko hata chungu mwekundu. Alipokuja nayo dharra kutokamana na moto, Jibrili hakumwekea Adam alayhi salam katika mkono wala kuiweka mahali kokote, aliiweka katika jabali, jabali likayayuka. Dharra kama ile ikazama ndani ya ardhi. Sasa ndiyo sijui ya Rabbi, ndiyo volkano ambazo kwamba huchimbuka mpaka sasa, kwa sababu Adam alibakia na lile fuke, na ndiyo moto ambao kwamba ulisambaa katika ardhi hadi Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akautoa moto kama ule ukawako ni mti. Binadamu wa kwanza kutumia moto akawako ni mti anaopekecha. Huno ni moto ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia ya kwamba tuwaokoe watu wetu, familia zetu kutokamana na moto. Ndugu zangu Waislamu, wakati hauniruhusu, lao nitaendelea, nafikiria ni zaidi ya kuanzia ule wakati nilioanza mpaka sasa, ndiyo nikamilishe haya niliyoyakusudia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia kwamba tuwaokoe watu wetu, tuwaokoe na moto ambao kwamba adhabu yake ni kubwa, adhabu yake imelisa watu, adhabu yake imefanya watu wakazirai hali ya kwamba bado hawajaona. Kama katika siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama iwaisoma aya kama hino, wakati alipofika waquduha nnasu walhijara, walikuweko masahaba. Kati ya masahaba kulikuwa na mzee mmoja. Mzee kama yule amuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya Rasulullah, hijaratu jahannam ka hijarati dunya, mawe hayo ya katika moto wa Jahannam, watu watakaoshirikishwa na moto wa Jahannam iweko niwe mawe na watu, je, ni mfano wa mawe ya katika ardhi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mamlaka yake, la sakhratu jahannam, mawe jiwe moja katika moto wa Jahannam, a'zam, ni kubwa zaidi, min jibali dunya kulliha, kuliko majabali ya dunia yote, jiwe moja litakalotiwa katika moto. Ndugu Waislamu, kusiwe na moto, tukadiria kusiwe na moto. Hayo mawe tu tutakayowekwa nayo, watakayowekwa nayo wale ambao kwamba watajaliwa katika moto, naudhu billahi min dhalika, yatosha kwamba ni adhabu. Lakini mbali ya hapo itakuwa bado kuna adhabu ndani. Mzee kama yule, fawaqaa maghshiyan alayhi, akaanguka na kuzimia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwekea mkono katika kifua chake, akakuta bado kinapiga. Mtume akamwambia, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, mpaka akaisema la ilaha illa Allah. Fabasharahu biljanna, akambashiria pepo, kwa maana ya kwamba alikufa yule mzee. Yuogopa moto ambao kwamba bado hajauona. Sisi tutakapouogopa ndipo tutaweza kuamrisha watoto wetu na tuwakataze watoto wetu aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia tu kisa kimoja. Wakati mtoto anapita na mzee wake, akamkuta mtoto kama yule yuwalia, mbele kuna mama yuwakusanya moto. Mtoto analia, mzee wamuuliza, kijana, walizwa na nini? Amwambia, mimi nalia kutokamana na ule moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, waquduha nnasu walhijara, Yani kuni zake ni sisi watu na mawe, na mimi ni katika watu, mzee wangu, ndiyo maana mimi nalia kutokamana na ule moto. Mzee wake akatabasamu akamwambia, kijana wangu, wewe bado ukiliko mdogo, moto kama ule wewe hauwezi kukupata. Kwa nini walia kutokamana na moto kama ule? Mtoto yomwambia mzee, hapana, wewe angalia yule mama anapoanza kuweka katika moto, iwaanza kuni gani? Iwaanza magogo makubwa makubwa ama zile kuni ndogo ndogo? Ni wazi kwamba mama anapokusanya moto kwanza anaanza na kuni ndogo ndogo. Mimi naogopa kwa kuwa sisi wadogo wadogo, sija Mwenyezi Mungu akaanza na sisi ili kuushikisha kasi moto. Si kweli? Lakini tuangalie falsafa aliyoitumia mtoto, jinsi alivyouogopa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie jinsi mtoto alivyomfanya mzee wake akaanza kulia na yeye kwa kuogopa moto. Ndugu zangu Waislamu, mzee yule kilio kimetoka wapi? Kilio kimekuja kutokamana na mtoto wake. Ina maana wakati tunapoomba vizazi ambavyo kwamba ni vyema, ndani yake kuna mambo mengi sana. Wakati umeisha, lakini miongoni mwa faida za mtoto kuwa mwema ni kwamba hata wewe mzee utakapokosea katika ibada za Mwenyezi Mungu, mwida mtoto ni mwema, yeye itakuwa ndiyo sababu ya wewe mzee kurejea tena katika ibada. Nimefundisha mwenyewe ibada, leo hino yeye iwasimama kuliko mimi. Umefanywa na ghera, imekuwako mzee pia na yeye pia iwasimama kwa ajili ya kuswali. Na ndiyo mzee huyu na yeye pia yuwalia kwa ajili ya moto, kwa sababu mtoto amelia kwa sababu ya moto ambao kwamba yuwaogopea. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya Mwenyezi Mungu atuafikie kheri. Ikiwako nimekosea, basi ni makosa yangu ya kiwanadamu, naomba radhi kwenu na radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwako nimepata, basi ni kwa fadhila kutoka kwa mashekhe Mwenyezi Mungu aliyowapa taufiki hadi kunisomesha na kunipa mimi taufiki hadi kufahamu kichache alichonifahamisha, na pia ni kwa fadhila zenu jinsi ya kukaa na kunisikiliza, japokuwa ni maneno ambayo kwamba yanarudiwa pengine katika vichwa vyenu, lakini mimi sitoona kero, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.